Mwalimu kafanya mabadiliko ambayo kimsingi zaidi kwetu alikuwa hana faida, ameenda kutugharimu. Anamtoa mtu kama Shabalala ambaye tunaona akiwa katika klabu yake ya Simba anafanya kazi kubwa sana, amemza David Luhende. Of course ni Mtanzania anastahili kucheza, lakini ukiangalia kile alichokitoa watu wakutegemea. David Luhende tunafahamu ni mchezaji amecheza katika klabu vingi katika muda tofauti tofauti, lakini alichokifanya sicho. Angalia, anaingia mtu kama Shomari Kapombe, ni mchezaji mzuri, lakini kuingia kwake alikuwa bado hajaanza kuchanganya kwa mapema, na tumeenda kuona ameenda kufanya makosa ambayo ameweza kutugharimu. Mimi kwangu ukizungumzia mchezaji ambaye leo amecheza katika ubora mkubwa, nitakwambia Dismas ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana. Wote waliokuwa uwanjani nafikiri ameweza kuona kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo sasa hivi kuelekea katika mashindano haya grupu yetu imeshaanza kuwa gumu. Ukiangalia Uganda ana pointi 4, sisi tuna pointi 4, Niger ana pointi 2. Maana yake nini? Tutaanza kupiga hesabu za vidole sasa hizi kwamba afungwe fulani afungwe fulani ili sisi tuweze kwenda. Kwa hiyo anachotaka kufanya mwalimu aangalia kikosi chake, kwa sababu ilikuwa haina maana ya kubadilisha kikosi hiki, kwa sababu ukiangalia katika mchezo wa mwisho ambao tuliweza kucheza, wachezaji walioanza walikuwepo bado wapo ndani ya kikosi hiki, ukimwondoa Mwamnyeto ambaye alikuwepo nje na ni sababu yake, na ni mchezaji ambaye ukimwangalia Mwamnyeto kuna excuse ambayo ilikuwepo na inajulikana, lakini ukiangalia defense yote iliyoanza ndio ilianza katika mchezo wa Uganda na hata wa viungo ndio wale walioanza. Kwa hiyo kuna maeneo mwalimu yeye mwenyewe kajichanganya katika mchezo leo, ndio maana tumeweza kupoteza. Kuna maeneo mwalimu ameweza kwenda kuharibu kufanya zile sabu, eneo ambalo Watanzania wengi kuwasikiza na Feisal Salum ni mchezaji ambaye wote tunafahamu hana match fitness na ilikuwa haina sababu ya kuendelea kucheza katika mchezo huu. Hii ni timu ya taifa, kila mtu anastahili kucheza, lakini basi sio sababu hiyo tusicheze kwa sababu ya history. Tunafahamu Feisal ni mchezaji mzuri, amefanya vitu vikubwa ndani ya Tanzania, lakini ukiangalia kwa hivi sasa match fitness alikuwa hana. Kwa hiyo mimi eneo ambalo naanza kulaumu eneo la katikati ambalo ameingia Feisal Salum, timu ilikuwa haitembei, timu imeweza kujigawa ikawa mbele wa mbele, wa nyuma wa nyuma. Jaribu kuangalia katika mchezo wa kwanza tuliocheza Uganda, alisimama Novas, alisimama Bacca na Mwamnyeto, kulia akacheza Dickson Job. Walicheza vizuri sana na nafikiri mimi ndicho ambacho nilitamani kuweza kuona leo akicheza hivyo, lakini bahati mbaya tukamwona Mwamnyeto yuko nje. Eneo la katikati alichezesha viungo watatu, Mudathir alicheza Mudathir, Himid Mao pamoja na Mzamiru, na ukiangalia wote walikuwa viungo kabaji. Tulicheza vizuri na tulicheza kwa tahadhari kubwa sana kwa kuheshimu Uganda, lakini leo hii kuna muda unaona kabisa mwalimu kama kama gambling, anafanya mabadiliko ambayo kimsingi zaidi ulikuwa unajaribu kujiuliza haya yataenda kutugharimu. Kuna baadhi ya wachezaji ukiwa unaangalia wakati anaingia ulikuwa unajua kabisa anaenda kutugharimu. Kwa hiyo mwalimu kuna maeneo ameenda kutugharimu.